Katika maisha yetu ambayo tunaishi siku zote, kuna vitu vingi sana ambavyo vipo na tuna uhitaji mkubwa wa kujifunza kila siku. Tunapojifunza tunaweza tukaleta mabadiliko katika familia zetu, tunaweza tukaleta mabadiliko katika jamii yetu, na pia tunaweza tukaleta mabadiliko katika nchi yetu. Lakini leo nataka tujifunze kuhusu Afrika yote kwa ujumla, mahali ambako wako ndugu zangu, mahali ambapo ipo familia yangu, mahali ambapo wapo tuliokuwa nao pamoja na marafiki zetu. Lakini leo nataka tujifunze kuhusu kwa nini wasomi wengi wa Afrika wanashindwa kuleta mabadiliko katika jamii. Tumekuwa na wasomi wengi sana kwenye hii Afrika yetu, lakini wanashindwa kutuletea mabadiliko yale ambayo tulipaswa ama tulitegemea kuwa tutayapata. Kuna watu wengi sana walikwenda shuleni na tulitegemea kuwa shule inaweza ikawakomboa na shule inaweza ikasababisha wao wakaja kutukomboa sisi wanajamii ambao tuko mitaani. Lakini matokeo yake hawa waliosoma wamekuwa badala ya kuleta utatuzi kwenye jamii, wamekuwa wanaleta shida na wanaleta tabu katika jamii, wanaleta matatizo katika jamii. Badala jamii iwe inasonga mbele, tumekuta jamii inazidi kurudi nyuma. Kwa nini nasema hivi jamii inazidi kurudi nyuma? Kwa sababu unakuta nchi nyingi sana za Afrika zinadaiwa madeni makubwa ambazo zinashindwa kuyalipa. Sababu ya kwanza ni kuaminishwa mambo yasiyokuwa sahihi. Kumbuka kuwa kwenye jamii yetu ya Afrika kuna vitu vingi sana ambavyo tunaaminishwa visivyokuwa sahihi. Na mimi nitakuonyesha tu mfano. Ukisoma katika vitabu vya historia utaona kitabu cha historia kinasema hivi, mwanadamu wa kwanza alikuwa ni nyani. Kwa hiyo moja kwa moja ukija kuangalia katika uhalisia na ukweli kabisa, hakuna nyani ambaye anabadilika kuwa mwanadamu. Kwa hiyo huu moja kwa moja ni uongo, lakini tumeaminishwa na sio sahihi. Sasa assume kwamba hichi kitu tunaaminishwa na watu wanakijibu katika mitihani yao. Kwa hiyo moja kwa moja inaleta shida na mtafaruku mkubwa sana katika jamii. Sasa angalia, kama tumeaminishwa kuwa mwanadamu wa kwanza alikuwa ni nyani, je, vitu vingapi ambavyo tumeaminishwa visivyokuwa sahihi? Na hivyo ndivyo ambavyo vinazidi kutuchelewesha kwenye maisha yetu, vinazidi kutuchelewesha kwenye fikra zetu. Na tumeaminishwa kuwa Afrika ni bara la watu maskini. Huu ni uongo na ni vitu ambavyo havikubaliki. Sababu ya pili, kuishi muda mrefu mahali pasipokuwa na uhalisia. Kwa hiyo Waafrika wengi sana tu katika mashule na huko kusoma, muda mwingi tunashinda shuleni, muda mwingi tunashinda, lakini kuishi katika uhalisia wenyewe hatuishi. Lakini muda mwingi sana tunaishi mahali ambapo hapana uhalisia, ndio maana tunashindwa kusogea mbele. Kwa hiyo kuna watu wengine wanashindwa kufanya jambo, wanashindwa kufanya vitu kwa sababu wanaishi mahali pasipokuwa na uhalisia.